Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni kwamba inamhusu kijana Harmonize Konde Boy. Bwana, kuna uwezekano inavyoonekana ni kwamba mambo yanaweza yakawa yakaenda south, naweza kusema hivyo kwa sababu hali inazidi kuwa tete kuhusiana na sakata la issue ya ngoma mpya kabisa, the latest song kutoka kwake Harmonize Konde Boy, ngoma inayokwenda kwa jina la Teacher. Sasa humo ndani bwana, katika Teacher mule bwana, ni kwamba Harmonize bwana amegusia baadhi ya vionjo. Kuna vionjo ameviimba ambavyo vionjo hivyo vinaonyesha kabisa kwamba vinatoka katika ngoma ya Dully Sykes ya muziki. Kuna vionjo fulani hivi ambavyo ameimba Harmonize bwana, vinatokea huko. Sasa Dully Sykes bwana alikuwa katika show ya Big Sunday Live pale Wasafi na akazungumza mawili matatu kuhusiana na situation nzima iliyo happen pale, kuhusiana na msoto kati ya ngoma yake kuimbwa baadhi ya mistari katika ngoma ya Harmonize. Je, kulikuwa na makubaliano yoyote au la? Sasa balaa lilianzia hapo. Hebu sikiliza kwanza, alafu niendelee kukuelezea kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Dully na mchakato mzima wa kumshitaki Harmonize kutumia mistari yake.
Je, kulikuwa na makubaliano wewe na Harmonize au ulisikia tu mtu ameenda nayo kwa hewa already?
Uongozi na wanasheria wameniambia nisitakiwe kuongea chochote kuhusiana na hili swala.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Dully amefunguka. Amesema kwamba uongozi pamoja na wanasheria wake wamemwambia kwamba hatakiwi kuongea chochote kuhusiana na hili swala. Inaonyesha kabisa kwamba hakuwa concerned au hakushirikishwa wala hakuhusishwa na chochote kutoka kwa Harmonize kuhusiana na hii ngoma kwamba Harmonize ataimba. Na kama tunavyofahamu issue ya hati miliki, mtu anapotumia mali yako kivyo vyote vile, iwe jina, nyimbo, sauti au kitu chochote, lazima utawajibishwa. Sasa kwa mujibu wa Dully amedai kwamba hicho kitu kinafanyiwa kazi kisheria zaidi. Sasa na sasa hivi Harmonize ukizingatia kwamba yuko Marekani, so labda akirudi tutajua mustakabali unakuwaje kuhusiana na swala hili. Lakini kupitia page ya Wasafi wenyewe wameandika kwamba bwana, nimeenda kisheria, sijamchafua, sijamtukana. Hayo yamekuwa ni maneno ya Dully Sykes kuhusiana na hiyo issue ya kwamba baadhi ya mistari yake kusikika katika ngoma ya Harmonize bila ya yeye kuhusishwa kivyovyote. So Dully alifunguka hayo wakati ana introduce wimbo wake wa mpya kabisa unaitwa Big ambao ameimba na Rayvanny. Lakini ukiachana na hilo sasa ni kwamba kuna issue nyingine tena baada ya hiyo interview ya Big Sunday Live kuna mengine yakafuata ambayo ndo leo nataka nikuelezee. Ni kwamba hatujajua sasa kama kweli Harmonize anaweza kachomoka katika kesi hii au la. So baada ya hapo bwana aliojiwa tena katika kipindi cha Refresh kutoka pale pale Wasafi TV, ambapo pia akafunguka tena mambo yale yale kuhusiana na hiyo situation kiundani zaidi. Hicho ndo kipande ambacho kimekopiwa kutoka kwa mtu mzima Dully Sykes. So Dully mwenyewe baada ya kufanyiwa mahojiano na kipindi cha Refresh ni kwamba alizungumza maneno fulani hivi ambayo yanaonyesha kabisa kwamba yeye amepania ili swala na amelivalia njuga kama Waswahili wanavyosema kwamba hiki kitu yeye anataka ale na sahani moja na Harmonize, yani yake. Kuhusiana na hiyo ngoma yake ambayo nimeplay hapo sekunde 0. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Dully baada ya kuulizwa kuhusiana na hiyo situation akadai kwamba inakuwaje yani yeye awe anaingiza pesa wakati yeye yani Harmonize yeye anapiga pesa kupitia kazi zake wakati yeye pia ana watoto na ana familia, anataka yeye wanaye wafe njaa. Yani anamaanisha kwamba hiki kitu ambacho amekifanya of course kimemletea manufaa Harmonize na kimemuingizia pesa kwa namna moja au nyingine. Sasa Dully yeye hajafaidika kwa chochote, kwa hiyo hicho kitu ameamua kukichukulia hatua za kisheria ikiwa kama ni haki yake ili na yeye pia wanaye wapate ugali. Yani anamaanisha kwamba issue ya Harmonize yeye si amepiga pesa na yeye pia Dully anatakiwa apate pesa kwa namna moja au nyingine. So hivyo that's how it works. So kwa mujibu wa Dully mwenyewe alisikika akisema hivi, hebu msikilize hapa kwanza baada ya kuhojiwa kuhusiana na hiyo situation nzima ya wimbo wake kutumika na Harmonize.
Mimi namwombea msamaha bwana. Wao wanapata hela afu watoto wangu nao watapata nini? Wafe baadaye kwa umaskini. Au la mimi nibaki kuwa maskini hivi hivi. Hata nyumba sina. Baki nyumba sina, napanga tu.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya Dully. Anasema kwamba wao wapate pesa alafu yeye anapata nini na watoto wake.
So hicho ndio kitu ambacho Dully bwana amezungumza kuhusiana na hiyo ngoma mpya kabisa ambayo imetoka ya Harmonize. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao hapa kuhusiana na hiyo issue, ambapo hii page hapa imeandika hivyo akasema kwamba bwana, kukopi kipande kidogo cha mistari kwenye ngoma yake ya Bongo Flava. Dully star mkongwe wa muziki wa Bongo Flava Prince Dully Sykes amesema kwamba kuwa Harmonize lazima alipe pesa zake kwa kutumia kipande hicho kidogo cha ngoma yake ya Bongo Flava na kutumia mistari hiyo katika ngoma yake ya Teacher. Hata hivyo, Dully Sykes hajaweka wazi ni kiasi gani walichoafikiana, lakini inasemekana kuwa ni kitita kirefu sana anachotakiwa kutoa msanii huyo aliyetumia mistari yake bila ya kuomba chochote, ni bila ya makubaliano maalum. So hayo ndio mambo ambayo yamekuwa yakizungumziwa sana huko mitandaoni, lakini pia vile vile ni kwamba watu wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano hapa anaitwa Dewa Blaza amesema kwamba bwana, tatizo la Harmonize ni kwamba kajiona anaweza kila kitu, hivi ni kwa nini hakumuomba Dully? Kuna mwingine hapa anasema bwana, kweli bongo nyoso, huyu anaitwa Ali Gaza. Kuna mwingine anasema bwana, njia mbaya, huyu anaitwa Sherifa Dango. Mwingine anaitwa Rebecca Mapunda Saba amesema kwamba bwana, yani hawa hamna kitu jamani, hawana hata aibu. Bozi Busy Beats amesema bwana, kuna msemo unasema kwamba kumchukia mtu pasipo na sababu ni dhambi, ila binafsi huyo dogo wa Wasafi huwa interview zake zipo kichonganishi mno, yani principles za uandishi wa habari huyu ni sifuri. Mwingine anaitwa Awina Stone 35 gmail.com 6 amesema kwamba bwana, tatizo alizidi mambo madogo madogo wanafanya kweli, wanaona wivu, akimlipa atafanya maendeleo gani? Ashafanya nyimbo ngapi na hajajenga, atajenga kwa hiyo mistari miwili? Ya huyu hapa ameandika point ambayo kiukweli inaweza ikaleta mantiki. Anasema kwamba Dully ameshatoa ngoma tokea kipindi cha mwaka 1998. Kama unakumbuka vizuri, hai ngoma kama zile Kariakoo zimetoka tokea miaka hiyo ya mwaka 98. Dully ameanza mziki tokea mwaka 98. Kuna baadhi ya watu hawajazaliwa kabisa. Ya ndio maana wanamuita kwamba yeye ni legend. Sasa kwa kipindi chote hicho kama hajajenga, je, ameshatoa ngoma ngapi na mpaka leo anadai kwamba hajajenga, anapanga tu. Je, atatajirika au atajenga kwa mistari miwili ambayo imeimbwa katika ngoma ya Teacher ya Konde Boy? Bwana, hicho ndio kitu ambacho watu wameweka big question hapo. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comments section. Unazungumziaje swala hili? Kwa upande wako ukiwa kama mdau, weka maoni yako, tutakuwa tukireply kila comment, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it. Your boy is out.